Yetu ya ukarabati wa mwisho, na sheria hiyo tuna muda wa kutembea na ikifikia matengenezo ya na hii, Mheshimiwa Rais, mfumo wetu wenyewe utakuwa una dictate. Ikitokea haujafanya ukarabati, mfumo wenyewe utakupa kadi ndio kwamba endelea kwa muda mfupi, na mwisho utatoa reli na utatolewa kwenye mfumo. Naomba nikushukuru kwa upande wa workshop, lakini tuna video ndogo itakuonyesha hatua za tulio Rais tunaweza. Mheshimiwa Rais, hii ni safari yetu ya kwanza. Ulituelekeza wakati wa uzinduzi wa treni zetu za abiria, na kama safari ya kwanza ya tani 700 nafasi ya njia hii. Sasa tutaendelea kuongeza hadi kwenye upande wetu wa na tukafikia mpaka treni iliyowekwa kilomita 2, kwa maana ya treni moja ikabeba makasha 200 mpaka 300 kwa treni moja.
Sababisha kwa njia ya barabara tulikuwa tukitumia masaa zaidi ya 12 kufika hapa Dodoma, lakini kwa SGR tunatumia masaa 4 tu mpaka kufika hapa.
Brother, mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Yes.
Juma, mradi huu umekuwa na faida gani kwako?
Umekuwa na faida kubwa kwa sababu hela ya kukidhi mahitaji yako. Na kingine natupatia fursa nyingi tu kwa vijana kama
Una lipi la kumwambia Mheshimiwa Rais ambaye analeta mradi kama hii?
sisi, aongeze tu ajira ili zizidi kuwa nyingi kupitia huu mradi.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na baada ya maelezo haya sasa, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ukatuanzishie safari yetu ya mizigo ya treni ya mizigo Dar es Salaam Dodoma. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, Waziri wa Uchukuzi, Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa kuelekea katika imeandaliwa lengo la kuanzisha kuzindua rasmi za treni ya umeme wa mizigo kati ya Dar es Salaam na Dodoma.
Naomba vijana wa hamasa mumshangilie Mheshimiwa Rais na bendera zetu juu kabisa.
Kwanza tunakushukuru Waziri Ombe Mheshimiwa Naibu Taratibu treni inayotumia umeme kati ya Dar es Salaam na Dodoma inayosafirisha treni hii ya Kwala kuelekea.